Hoya, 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 hoya. Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa,
Kuwa binadamu wanatoa nikosa.
ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa.
Esther Masongo, my people, chokes number one, number one, number one, people, my people, my people. Sikerere ni maombi. Leo tunamsifu Mungu, leo tunamsifu, tunamsifu, tunasifu Mungu. My people, welcome, welcome, welcome. Shout out. Shout out to all of you, my people. Rina, sorry, my person. Pamela nakuona sana. Reo Magetso, Diki, karibu, karibu, my people. Sasa, karibu Patricia, Samira, karibu sana Lisiki. Karibu sana, karibu sana Iramo, nakuona Miriam, nakuona kabisa Nyakwali, nakuona Esther Mosongo, nakuona wote my people. Welcome Honorable Kefa. Charles Ture, Charles Ture, Tureli. Yeah, Oyugi, Esther, nakuona my people, karibu, karibu, karibu. Tag your people, tag your people. Siyo chuchu ni maombi. Haina makosa. Yeah, kazi ya Mungu ichakuwa iko na makosa. Jiangalie kwa kioo, hiyo kazi haina makosa. Era ni aro. Fena aro, Tony, karibu sana Martina, karibu. Karibuni sana sasa. Karibu Makena na kuona kabisa pale. Hosea, Taireli, Doli ni D kabisa kabisa, karibu my people. Tag your people, tag your people, tag your ex-boyfriends, tag your ex-husbands, tag your girlfriends, the future, past and present, tag your of them, tag your of them. Waambie kazi ya Mungu itakuwa ikuwa na makosa, lakini ya binadamu itakuwa na makosa. Why? Because binadamu, ingekuwa ni binadamu anakupatia, my friend, ungekuwa papaya. Karibu Cyprian Diki, karibu sana, karibu sana. Karibu Rusi, Rio, karibu Mutoni Rusi, Robert. Shout out to all of you, my people, my people, precious people. Karibu Jesse. Matasio Kagwa na kuona pale Karibu Salome. Mustafa Ojieng, Tomi Tomi, my people, nimeona sponyo wangu moja ameingia simutachi. Mutaenda muninyang'anye. Chovrei, Chorobu, Nyari wa Meyo. Diana Masaba, my people. Kiskuidi ya Rochasi, Ronald Saro, karibuni, karibuni my people. Tagi tagi, sea sea sea, tagi sea, tagi sea. Tunakucha tunakucha tu. Kazi ya Mungu tulisema haina makosa. Jiangalie kwa kioo, jiambie you are the best and favorite. Kwani iko nini? Mtu asikwambie binadamu. Oh, Pat, karibu sana. I love you too. Karibu sasa Makiana, karibu sana, karibu sana Sophie Wanyaga, karibu sana Rochas, Haro Rochas, Haro my bibo. Karibu kwafo. Kwafo kabisa. Kabisa Gramo Princess Blessing. Karibuni my bibo, karibuni my bibo. Ekira. Ekreopa. Tommy, Salome, most of you mnapiga kelele siwatumii shout out na chikasa na charibu muko wengi Rena, Leon, Leonica, Leon, Leoli, we. Stawa, Rene, karibu sana. My top fans nakuona pale. Tagi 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 tagi. Kazi ya Mungu itakuwa ikuwa na makosa. Ule ambaye anajua kazi ya Mungu iko na makosa ako na shida zake za dunia. Manake kazi ya binadamu ndio iko na makosa kubwa. Why? Because ingekuwa ni binadamu ambaye anakufanyia kitu inaweza kukubariki, haiwezekani. Haiwezekani. Tag your people, tag your tag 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 tag. Leo niko na time. Niko na time kidogo ya kufanya kitu inaitwa ya kupiga shout out, piga shout out. Sasa unajua kuna malandlord wa hii nyumba wameniharibia remote, ndio najaribu ku make things right. It's not working. Hello, my people. Sijaenda, I'm back like I never left, guys, guys, guys. Irene Ocharo, karibu sana, karibu sana. Lichirika na kuona Geti Mong'are na kuona Gandi Nasra Julius. Karibu sana, karibuni sana. Maisa Robinson naona umeingia kwa nyumba. Why, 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 my bibo, my bibo, my bibo. Nyaporo. Feel free, umesema nisikutache lakini gai mdomo yangu ni kama imeraruka. I'm sorry my sponsor. I'm very sorry but I had to just touch you. Watu watajuaje niko na siponyo? Karibu sana Kirui, karibu Ekriopa. Hiyo china yako ni ngumu kidogo lakini nachikasa. Ravenda karibu, shout out to you. Robin nakupea shout out. Dada Gaki mama nimekupatia shout out. Kama unajua sitakupatia shout out sitakuona. Siwezi renga watu yangu my bibo all of you my bibo pira nyinyi. Siwezi, siwezi. Tori spoke na kuona kabisa. Chocho Ruanyo, Prakipali, Wangesi, Hypo Anto is watching. Come on, come on Nyaboro, Ochieng Frida Nyamato, karibu sana Chudi Pelisi.
Hapa nakwambia nakula maneno natafuna, utafikiri nafanya kazi kwa redio na sifanyi kwa redio. My God. Karibuni, karibuni my people. Welcome, welcome my people. Ni kama nimesahau tena gadget yangu moja tena, ni kama endelea kutag, tag your people, tag your people. I'm coming just a minute. A second plus one. Ah, iko mahali hapa, iko mahali hapa. Iko mahali hapa. Leo sikuwa nimejipanga, nasikia ni kama tumbo inanipeleka mbio. Msijali, Nyaboke akisahau kitu hivi mtajua tu kuna makasiriko niko nayo. My people, my Robinson Gitinchi nakuona pale ne nwe lini we Chepkemboi missing Kwachira Kido Moses Nancy Rebecca Momanyi Rose Maina. Yeah, I'm growing. Thank you very much. It's by the grace of God. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu. Soni Samuel nakuona pale mtu wangu ya landlords wa kwa nyumba yangu wamefanya remote maneno, sasa wanazima vitu manual. Ya Nima Ferrari my top fan nakuona sasa, nakuona kabisa kabisa kabisa. Pendo Opiro, Charles Moseti, Kelly Bichage, Aro, my bibo, Aro, Asia Miheso, my Bason, Douglas Omwenga, Lydia Omwenga, ah, my bibo, muko, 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 tagi, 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 tagi. John Omwoge, my bibo, it's been a minute, yeah, all the way from Dubai. Guy, my God, ni kama nitakula masponsor kutoka Dubai, Europe. Ani, Ani, thank you very much. Thank you very much, Ernest Opado, karibu Tinchi, karibu Eunice Mutinda, Rasima Kiereweke, kisipoeleweka, there is only two ways, ni either kiereweke ama kiereweke. Rapu Ncheri, karibu sana. Brent Kerry, karibu sana. Mamu Oaro, Mami Oaro, Francisca Magembe, Elizabeth Ncheri, Robert Orimasai, Anthony Opio nakuona umeingia kwa nyumba pale. Saron na Anchara, K4. K4 Guinness, Saron ya hope mmekula ugali. Unajua Waluhya, upaa yenyu mnaingia kwa show yangu kama hamjakula ugali. Mkifika 14 minutes, 15 minutes, mshaenda kutafuta ugali. Tafadhali, kazana na ugali ya kusiaga ndio tukae hapa tumalize show. Jessica Otieno, karibu sana. Star wale ni Rosemary nawaona. Ya, leo nimekuwa Slay Queen kidogo. My person Sharon Pence, karibu sana. Nima nakuona hiyo comment yako Chaki Mokua. Chuchu, Kedi mtu ya bawa, kieleweke kabisa. God above everything. I hope you are praying. First of all guys, mnaona vile mambo inaendelea hii maneno ya COVID. Hii si mchezo. Leo watu wamekufa 12. Wamekula 12. Utopia, we, Utopia, welcome Nick Ture, karibu sana. Oh, sura kama kiereweke ni yangu kabisa. Ruth Rusia, karibu sana. Chaki Mokua. Welcome my bibo, my bibo Joshua, Liz Davis, nikianza kutuma masalamu na shout out leo hatutafanya show yoyote. Selina Echoto, Doris Wanda, Parasogwet. Hizo majina, my God. Unasema hupendi nails zangu, thank you very much. I love them too. Thank you very much. Nancy Cho, nimekuona mtu yangu jirani wa nguvu nakuona pale. All right. All right, Gloria, welcome. Rap Ncheri, welcome very much. Rap Ncheri, hiyo nitakujibu baadaye kwa inbox. Wanjiru ndugu, nakuona sana. No, watu wanakaa sana. Top Purchase nawaona kabisa. Watu yangu ya nguvu, my people. I see you, all of you. So like I was saying, you have seen the COVID-19 vile inaendelea. Leo watu wamekufa 12. Macho Liomondi, karibu sana. Liz Davis. Unajua wengine wanasema siwatumii shout out. Shout out to all of you, my people, to once so my people, my people, my people. Shout out to all of you. Nawapenda nyinyi wote. Tag your people, tag your people, tag, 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 tag friend yako, tag mama yako, tag kila mtu. Hapa lakini usitag mtoto ako ambaye ako over under 18 kwa sababu mdomo ya Nyaboke inapitanga saa ingine inaenda inatoka kwa highway inaenda kwa pedestrian, inagonga mpaka pedestrian. Sasa inagonga yoyote ile. So karibuni sana. Mata juice ya wageni, juice ya mafani iko hapa. Watu 12 wamekufa tunasema leo. Hii COVID-19 tunacheza nayo sisi kama watu wa huku. Vile tunaendelea kucheza nayo, vile tunaitreat normally, itatupeleka abnormally. 12 people have died. Tumesahau kusanitize hapa nje. Tunahagiana, tumeenda kunyonyana, tumeenda kurambana. Tumesahau. Tunahagana, tunafanyana, hii mnaitwa aje? Mnaenda party after party. My friends, hii kitu si mchezo. Can you sanitize? Can you stay at home if you must? Na kama unakazana unataka kupaki kutoka huko nje, valia maski yako. Beba vitu zako za sanitizing. Hii kitu itatumaliza hapa nje kwa sababu hatutaki kusikia kitu yoyote. Yes, Kelly, Kelly, my bibo. Yeah, beba kitu inaitwa sanitizer. Usanitize hiyo mikono yako. Na Wairatit pia musanitize ulimi zenu. Kuna wale mko na mdomo mrefu refu hapa nje, mko na makasiriko ya wivu na kila kitu. Please sanitize everything in your life, both in and out, your heart, your hands, your everything. Na mukae nyumbani, muwache hii maneno ya party. Hizi paa tulikuja tukazipata. Tulipata hizi paa na bado tutaziwacha hapa. Tulipata hizi mapombe, bado tutaziwacha hapa. Ama nasema vibaya? Sijasema vibaya, sijasema pole. Kuna kitu na type hapa, watu wanaendelea kuniuliza, msijali, tutaendelea kuwachipiana, kuwachipiana, kuwachipiana.
1 minute kali one. Guys, leo niko kidogo, niko entangled na akili yangu iko entangled kidogo tu, si sana, just a bit. Yeah, so guys, like I was saying, lips zangu kuna mtu anasema lips zangu nime sanitize. I've sanitized my lips tangu nijue kuna ile lip balm tulipata ya banana flavor Mkisii ndani. Mkisii mtu ataamuka aanze kula ndizi saa yoyote, anakula ndizi na ugali, tunakula ndizi na, yani unakula ndizi na juice, kitu yoyote bora ile inaingiana. So guys, sanitize please, tukae nyumbani, tuwache maneno ya sherehe. Sherehe tukulie kwa nyumba zetu. Hapa kwa nyumba hakuna mtu atakulazimisha ufanye sanitization, ufanye sijui uvalie mask, but when you go out there, be very careful. People are dying. Watu wanakufa, wanakufa kabisa. Kwa hivyo wacha maneno mingi. Maneno ya kwenda kuparty after party, tutafanya party hata watu waliparty, wale waliparty tangu mzaliwe, party ilikuwa tangu mzaliwe mpaka saizi. Party haijawahi enda mahali. So guys, stay home. Mrambes mnyonyes, tangu tufunguliwe chusi watu ni party all over. Sanitize even those hearts of yours that are black. Kuna wale mko na roho nyeusi nyeusi hapa, sanitize. Yes. So you are here, tag your people, tag your people, tag your people, guys. Yes, Steven Makori nakuona, karibu sana. Yeah, we are all entangled. Mbona hii maneno ya entangling imekucha. Sasa pia sasa tuna, sorry, kuna mtu hapa amenifanya nikasahau kitu nilikuwa nasema. Hii entanglement mumeleta kwa Waafrika. Sasa mnataka kujifanya wazungu ati entanglement, open marriages. Open marriages for who? Mkenya mgani ulisikia kuna open marriage? Hii ujinga tunaenda kujiekea ya wazungu hii inatufanya tunakuwa very stupid. Why? Entanglement for who? Open marriage for who? Nani aliona, kuna mtu aliona mzazi wake akiwa na open marriage ama open relationship? Hii kimbelembele tulitoa wapi? Where did we get this kimbelembele ya kusema open marriage just because you saw a celebrity amekasana hapo na kusema sijui entanglement? Hata hizo jina yenyewe wengine hatutambui. Hatujui hiyo inaitwa nini hiyo entanglement. Hata hiyo jina ni ngumu kutoa kwa mdomo. For what? My friend, marriage is for one woman, one man, or one man and as many women he can afford. Ukikasana kusema one woman as one man, one woman, sijui nonsense. Rubbish. Ukiamua kuoa mtu, wacheni niwaeleze, marriage is not just a union. It is higher than a union. Wale ambao wanasema marriage is a scam ni wale hawajajaribu marriage. Marriage is not a bed of roses. Is it a bed of roses? It is not a bed of roses. Ulikutana na nyangumi kwa barabara, mmeenda kuishi naye mtu hujui tabia zake, hauna tabia zake na hujui, lakini bado unataka ikuwe bed of roses. Mwenzako umeokota kwa barabara ni mtu anang'orota mpaka majirani wanasikia, lakini bado unataka ikuwe bed of roses. Mwenzako ni ule mwingine anakula kama mdomo iko wazi, hajui kufunga mdomo, anakula like he's scraping his mouth or he's scraping her mouth. Na bado unataka marriage ikuwe bed of roses. Au can it be a bed of roses? Umepatana na mwenzako huko nje, pengine kazi ni makombora anatoa akilala, akiamuka ameketi, kila mahali ni makombora, and you still want it to be a bed of roses. Marriage ni kama mjengo. Mjengo lazima ianze na foundation. Ukishamaliza foundation, kuna ile siku kwa wakati unamaliza sijui wiki ngapi kufanya nini, unakaa unangoja ikauke. Ndio ikimaliza kukauka unaanza kupandisha mjengo. So if you are not ready to be patient, to build your person, to build that and to build yourself in that marriage, wachuka. It's not for you. Wewe enda ukirangaranga ukimangamanga kila mahali. Kwani iko nini? Manga manga, tembea, tembea all over everywhere. You are free. But do not imprison somebody's child in the name of marriage. Una imprison mtoto wa mtu just because umesikia marriage is beautiful. Marriage is beautiful. Na wewe kumbe hujui kuna nini zinauma hapo katikati ya hiyo marriage. Marriage is not beautiful. It is beautiful for just a few hours, for the few days that you guys meet. Because hamjuani matabia. Sasa ile mnaingia kwa hiyo boma ndio inakuwa moto. Kuna mtu anaongea juu ya polygamous. Wewe endelea kuolewa, there's no problem. Marriage is not beautiful. Marriage is tough.
And you've got to be tougher than that toughness that marriage has. Kama una hiyo toughness, that marriage is not for you. Leave that marriage. Wachuka mtoto kwa wenyewe. Usiende kuua mtoto depression, usiende kufanya mtoto aende kuchinyonga huko ati kwa sababu nilichiua. Juzi niona mwanamke aliua watoto yake ati kwa sababu ya boyfriend. Are you mad? Wewe ndio umefanya mtoto wa mtu anaenda kujiua because of what? Now you are proud of yourself, unasema alijiua because of what ama alimurder kwa sababu ya nini? Wachuka mtoto ya mtu if you know you are not gonna be tougher than that toughness that is in that marriage. Ama tuseme aje? Oh, marriage is a scam. It is a scam because you are not patient. Love is patient. Hao wanajua mambo ya love. Love is patient. Love is sijui what, hizo vitu mnajua sote, si lazima niwatajie. So kabisa kabisa kabisa, kama unajua, if you know very well utawachana na mtoto ya mtu mmetoana kwa barabara, leave. Hiyo volume nitaongeza. Wale mnasema kenye mnasema, nitaongeza volume. Kuna vitu ambavyo hata wanawake mkiingia, kuna marriage, kuna saa zile mnaingia kwa institution ya marriage, mnaonanga ni kama kila siku mtakula mapizza manini. Kuna wanawake wako sijui wanaona ni kama huyo slay queen yao. My friend, marriage lazima kama wewe mwanamke utaingia jikoni upikie bwanako. Lazima utafanya vitu. Most of you women mnawachia wasichana wa kazi, tabia zenyu ni mbaya zinanuka. Matabia mbaya mbaya sajo. AC Washington from Alabama, you are welcome. Najua hata uelewi Kisungu, Kiswahili ile nasema, lakini huko hapa. Pick up yourself. So guys, sana sana wanaume, wacha nikwambie. Wanawake na msikie sana. When you are getting married to a man, there are some things haufai ufanye kama mwanamke. Ya ogora my grammar, kitu muhimu ni message, wachana na grammar yangu. Kitu muhimu is the message. Is it home or is it lingering or pondering everywhere? Yeah, marriage is an institution. That is why most of you, you get into marriage and you are not happy within yourself. Let me tell you, ukikutana na huyo mtoto wa mtu kwa barabara, make sure you are happy. Don't wait for that child wa mtu akumake happy. If you're not happy within yourself, my friend, you'll be miserable. Utatoka na kila aina ya ugonjwa zile za akili, sijui ugonjwa za sijui hypertension, sijui gani gani gani. Happiness, like I always say, happiness is created for yourself by yourself on your own self. Tabia ya wanaume, kuna wanaume wengine hapa, wacha niseme tabia yenu inanuka. Wanawake nataka mkule right, mkule rough, murike, murike, murike. Kuna wanaume manyangumu, mmekaa kwa nyumba huko na bibi. Umeweka hizo step children, umekaa kwa nyumba, step children wako wako katikati ya mguu, umeweka kwa nyumba, bibi yako anaenda kazi, yeye ndiye analipa rent. My woman is, let me tell you, mwanaume unalipia rent unless yako amekufa. Kwani iko nini? Kwa nini unalipia mwanaume, kwa nini unalipia mwanaume rent? Anakalisa hizo msee zake kwa nyumba, akichati na wanawake ni kwa sababu anajua utaleta nini? Utaleta mazao kwa nyumba. Umeenda umestruggle, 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 umeleta kwa nyumba. Lakini bibi anafanya nini? Bibi, bwana, sorry, bwana amekalisa hizo step children. Unajua step children nini nasema? Wale step children nao wawili hapo chini amewawekelea ati kwa sababu bibi anafanya kazi. Why? My woman, are you listening? Unless a man is dead, do not pay his rent. Because unalipa rent yake, that is, hiyo ndio ile nyangumi, gaidi mbaya. Hiyo ni ile gaidi inaweza rara mpaka inaweza itisa hata mama yako, ni vile mama yako hawezi kubali. Hizo ni zile gaidi mbaya. Sasa wewe unaona just because uko ni kama you are buying rough. Why would you buy rough from a man? No, you are not supposed to buy rough. That rough should come automatically. It should come automatically. Wewe uko hapo unanunua mapenzi. Umekasana, umekopa, umeingia kwa machama, mpaka kuna saa umejaribu kusaidia huyu bwana kufanya nini? Umejaribu kusaidia huyu bwana kufanya biashara. Umeenda umemchukulia kiloan. Sensi. I will call you stupid women. Umeenda umemchukulia loan. Hiyo loan umemchukulia, ameenda amekula na slay queen. Anakuja anakuambia baby kiliumana kiligonga Mungu. Yeye ni mwanaume, let him go. The Bible said man must toil.
There is no way imeandikwa woman must toil. It's just because tulienda Beijing pia tukakuwa wajinga. So swali, wewe uko na akili zako, you are making your 50,000 there. 40 umeweka kwa bwana na nyumba. You are mad. Rubbish. Afadhali hata uweke mortgage ya nyumba yako lakini usilipe rent ya na hiyo kuna wanawake ni wajinga mnawekea. Sisemi na ubaya, kuna wale wanaume for sure walikanyaga waya ya warogi huko kwao. Wamejaribu kila kitu, kazi ingiani. Lakini for you, you are just being a matter to that your boyfriend or that your husband. For who? Kwanza huyo ndio mbaya, anakula mpaka jirani. Anauma mpaka hata mtu ya mama wa mboga. Kwa sababu kuna nini? Amekalisa his step children in house. Amekalisa mzee yake Abdara kwa nyumba. Anakuna kuna tu hao step children kwa nyumba. Anawakuna akichua pipi ataleta nyumbani. Pepi nataka, pepi nataka. Atanunuliwa mpaka hao ndio wale wanaume wanataka mpaka PS4. Sijui ndio PS5 mnataka. Wewe umeenda umechimaliza kabisa. Hata uko karibu kuitisha promotion in the wrong reason, for the wrong reasons. So wewe ni mwanamke, nitakwambia wewe ni woman si ambao una akili. Huyo mtu atakuacha vibaya, high and dry. Kwa sababu most of these men wenye wanafanya hivyo, and I will tell you for free, women, ukiona mwanaume wako kazi ni kukaa nyumbani na wewe ndio unafanya, yeye hata ashughuliki. Believe you me, when he finds another woman who has a better money, he will go. He will go. He will go. Ataenda, atatembea kama injili. Pakienga tafadhali, Kisungu yangu na Kiswahili hata isikuumize sana. Kitu cha maana ni the message is yom or is not yom. Na watakurana, watakula mpaka kwa hiyo nyumba yako. Atakurana mpaka kwa nyumba yako sasa umeenda kazini. Akwambie, "Pepi, nitumie 1,000, kuna kitu hiyo 1,000 ameenda kununuliana nayo guarana. Ndio aifise msichana kwa wenyewe kwa nyumba yako anaifisa tu. So woman is why pay rent for a man? Sisemi na ubaya mens, wale wanataka kukasirika wakasirike, wafure wapasuke. Lipuka ukitaka, lakini nitakueleza ukweli. Why would your woman pay your rent? Women don't pay bills for your men. Hawa gaidi ni wabaya, wale ndio wale panya wanauma wanakuuma wakipuliza. Wanauma wanapuliza. Mwanaume umejiweka hapo, saa zingine you men you can make us do things that we don't want to do because you're behaving like hyenas on heat 24/7. Mafisi ambazo hata sioni sigati inapita, rongi inapita, kaseni yake yapiti, ni mama tu amepaki kuomba. Sasa umekaa kwa nyumba, boy wako anachukua gari yako. Gari ile umesweatia mwanamke urali, umefanya ma project, umechukua maloan, umefanya nini, umechukua gari. Hiyo gari amefanya nini? Ndiye anapepa nayo msichana wake. Why? Women, say no to these ideas. Kuna wanaume wazuri hapa nje. Sijaweka kidole kwa kila mwanaume. Sijaweka kitu kidole kwa kila mwanaume. Sijaweka. That is why I'm saying women, do your things. Hii nyangumi inakaa kwa nyumba bila hata kujaribu, na umejaribu kumpea mpaka biashara na anafanya hivyo. Tafadhali, huyo ni mtu ambaye si partner wako, ili hali ni chameleon imetumwa na setani kuja kukuangamiza. Na hapo ndio unapata unakuwa na mental illness. Unatoka hapo unakuwa wazimu. You cannot even afford to buy yourself something nice because you want to please someone's child. Mtu mlikutana kwa barabara, you want to please him. Na is not making any effort. Afanye effort yoyote hata moja kukuinua, hata siku moja alete mboga kwa nyumba. Oh Pepi, unajua vitu ziko mbaya. Oh Pepi, vitu. Kwani zako ndio mzuri saa yote? You will be in debt because of somebody's child. In debt because of somebody's child. Mtoto ya mtu. Na unajua saa zile mumekosana. Haki ya Mungu, watu ya kwao watakuona kama ngamia ya huko Mandera. Hawatakuona kama mtu. Mara unasema, "Oh Pepi," unamletea, unakubali unaletewa mpaka familia yote. Sasa unalea huyo bwana, unalea na familia kwa sababu wewe ndio Dangote. Wewe ndio umekuja, wewe ndio unaonesha pesa ndio uko nayo. Peana, my friends, you women, if you don't love yourself, do it. If you love yourself, be wise. That money you are better off investing somewhere else.
Ukweli nitasema, nitaongeza volume. Nasema tu ukweli. Nasema ukweli. Don't usirambe mtoto ya mtu nini. Don't asiriki, mnasema putiriki, asiriki. Stop it. Love comes naturally. You don't buy. Most of you women who have money buy love from these boys. Ndio kwa maana mnakuja mnachimaliza hapa nje. Unasikwa na depression na unajua ukijimaliza hapa ukisikwa na depression ako na plan B, plan C, plan D, plan E, plan F mpaka plan Z. Hakuna kile mkitu utamwambia. If you're happily married and your wife is doing it, she will do it. But I know you men. And like I've said, I'm not giving all the men, I'm not pointing the fingers on all the men. I'm pointing the fingers on these nyangumis who know themselves. Mnachichua, mnachitambua. Umekaa tu nde wanamke. Swali mwanamke, ni wapi utanunua mapenzi? Hii kitu inunuliki, inakuja naturally. Kuna mwanaume atakupenda wewe. Kuna watu tunakaanga kama sura ni kama tumepigwa accident ya salga, lakini unapata mtu anakupenda. Na unapata kuna mwingine mrembo kupindukia. Wale wakitembea traffic inakwama, magari zinagongana, lakini unanunua mapenzi for what? For what? Rubbish. Don't buy love. It is for free. Mungu alitupatia mapenzi bure. So ukisikia mtoto wa mtu akupendi, songa mbele kama injili kubwa kubwa, ukiendaga utapata wako. Hata ukifika 40 50 years utapata wako. Utapata mtoto wako wa wenyewe mwenye anakupenda. Hata wewe ni mtoto wa mtu, why can't you love yourself? Unapata mwanamke ako na pesa shilingi 10,000, ameona kiatu ya 6,000 anapenda, lakini bwana anataka kwenda kukunywa na maboys huko nje, unapatia bwana. My friend, nunua hiyo kiatu, jifurahishe. Love yourself before you love someone else, because when you love yourself first, you will be able to love someone else. Vile unajifanya unapenda mtu, unapata is just like an obligation uko nayo. Ni obligation uko nayo. Hakuna kuwashiriki, unaliki puti kitu gani? Nyangumi ni ile ile. So it's high time ujipende mwanamke. Women is kama mnasikia. Huyo si mtoto wako. Why are we pepping them? We are not your mothers. Umekaa sana, umeenda kuosea mwanaume boxer, si kwa ubaya. Hizo vitu wanawake tunafanyanga, lakini tunafanya unaosea mtoto mwingine paika hizo vitu za ndani, angura hizo unamuosea wale yake anaenda kutolea mwingine. My friends, you men, you go and wash your boxers bwana. Amuchakatika mkono, those are small things. Ndakuosea shati na trouser, lakini nani anakufulia boxer? Mtoto wako nyana anawacha hizo skid mark hapo. Ni boxer. Ni chabu ya mtoto yako utaosa ama ni chabu ya mzee yako utaosa? Kuna vitu zingine hata nyinyi wanaume mnakucha vibaya. Roughing is for free. Usifurahishe mtoto wa mtu at your expense. Mfurahishe kama wewe mwenyewe tayari usafurahi. Kama uko ndani yako umefurahi, utafurahisha mtoto wa mtu. Lakini kujaribu ku please someone's child at your expense is a no. Wanaume endeni muoshe hizo nguo zenu za ndani. K. Hamwezi kuwa mnawacha mtoto ya mtu unamfanya kama slave. Was it slavery? Ukimpenda pale kwa barabara ilikuwa inafaa kuwa slavery ama inakuwa faa kuwa institution? Mupendane, mrambane, msifanye mtoto wa mwenzako akae kama slave. Na kama unaona ni ngumu, wewe mwanaume ni ngumu kujiosea boxer yako, nunua masini, iruhusu huko ndani. Mtoto kwa wenyewe is not your slave. Anafaa kuwa pipi yako, someone you love. Love yourself, women's. Kwani iko nini? Wanawake, jipende, jipende kabisa tafadhali. Love yourself. Like I've said, don't be smarter. Mama yake yako miaka mingi alimlea hiyo, hata sasa mama yake anafaa kukupatia bonus kwa kukaa na mtu nyangumi ambaye inakusumbua. Left, right and center. Si messages za wanawake, si cheating, si kukosa nini, kufanya nini. No, you are not smarter but is rougher. There's a difference between being a rougher and a matter. So do not be smarter because you're going to be the mother of his children. As much as they are saying the first child should be your husband, we don't dispute. We don't dispute that. Lakini tena msitukalie sana na ujinga. Because utapata kiboko ni ile ile. Wanawake niwaambie, women, wake up and smell the coffee. The coffee is black and very conk. Mapenzi moto moto. Kitu gani? Mnanunua mapenzi hapa nje, baadaye mnakuja kujimaliza. Wacha mtoto wako wenyewe akupende. Unaona Nyaboke vile watu wengine wanasema sijui niko na macho kubwa sijui nini nini. Kuna mtoto ya mtu halali kwa sababu yangu. Na sitanunua mapenzi na sitanunua mapenzi.
Kuna kijana ya mtu halali. Wanawake jiheshimu. Respect yourself. Some women go to an extent of even having side boyfriends simply because they want to please the man in the house. Unataka kumfurahisha umletee vitu mzuri mzuri, vitu hajafanyia kazi, hajafanyia chochote. Even if who you are, unajivunjia mgongo mtu ambaye hata hawezi enda pale akusamisie kitabu. Inaitwa nini? Yaani unavunja mgongo kwa mtoto ambaye hawezi hata kupangusia kiatu. Why? Why? These nyangumis, you have to put them in their place. But respect, sijasema msirespect bwana. Respect your husband. Give him love and respect him. But do not buy. Siku hizi wamekuwa na akili, wanajua kucheza. Mwanaume kama huyo sana sana ambaye hatoi kitu kwa nyumba, amerun the art of some quarry. Huyo mwanaume anakukanyaga properly mpaka unakuwa mjinga. Anakukanyaga properly, unajua properly. Amerun the art. Amerun the art of kuchua mwili yako. In a way that yani anakuconfused. Anakuconfused mpaka wewe mwenyewe unampatia mpaka ATM card because surely amekuponda. Nyundo yake ikishikana na kabati yako inakuwa mambo ingine. Yeah, they categorize themselves as men. But they are not men. Those are not real men. A real man will take care of his woman. Unless shida itokee hapo katikati. A real man should take care of the bills of the house. Nikuachie basi nilipe hata msichana kwa kazi. Usinikuachie rent, stima, maji zote zote. No way. A man actually should not ask a woman where her money is. I'm sorry to say, men. You should not ask a woman where her money is. Tuko na saruni za kuenda, tuko na machama tunaenda, tuko na mama zetu, tuko na yani makucha tutengeneze, tuko na vitu ngapi tunafanya? A lot of things. Go wash your boxers. Mtoto wa wenyewe mpaka anasikia asirudi nyumbani kwa sababu anataka kwenda kuosha skid marks za boxer yako. For what? Rubbish. Yeah, he's running techniques to make his wife happy, but he's taking advantage of his wife. Kuna vile tekniki mwanaume wa kawaida anajifundisha, lakini kuna ule anajifundisha kwa sababu anajua hapo ndiye atadunga na ni kama ni mwizi. Huyo ni mwizi. Mwizi ya kanunu na mwizi ya pesa yako na mwizi ya time yako na mwizi ya emotions. Usicheze na emotions za mtoto wa mtu, it's very bad. It is wrong to play with someone's child emotions. Mi najua wanawake hapa nje ambao wanasuffer, they are paying loans for men who ran away from them simply because pesa ilipungua. Pesa yako, men, you should know, pesa yako ni yako, lakini pesa yako ni yetu. Pesa, your money is our money. As your woman, I should be eating your money. But mine is mine. Hiyo makasiriko lazima ikue. Wale wanasikia inawafinya, wacha iwafinye kwa sababu truth will set me free and it will hurt. Kwani iko nini? Mi nasema ukweli, hiyo kitu lazima ninge address because many women out here right now wako na hiyo shida. Wanaume wamewaacha for not better women, not better looking women, but women who have better, more money than them. Unakuwa mwizi, si uchague, just choose a struggle. Uibie mtoto ya mtu mali yake ya asali, umuibie pesa, umuibie emotions, umuibie time, umuibie resources yake yote. Jamani, rubbish. Si uchague moja. Chagua moja tafadhali. Usikuwe mwizi wa kila kitu. Hakuna pesa yenu, pesa yenu we men, hata Biblia inasema pesa yenu ni yetu pamoja na bibi. Lakini yetu msituulize, tuko na vitu mingi ya kufanya na hiyo pesa. Na kuna wanawake pia ambao mko na tabia mbaya, wale mmeolewa, wacha niwaelezee. Unawacha bwana yako anaenda anajifulia manguo, sati yake lazima afulie. Lazima ufulie bwana yako sati, lazima umpikie, unakuachia msichana kwa kazi, alafu unaanza kulia umeibiwa bwana. My friend, utaibiwa kwa sana. Yeah, women, stop buying boyfriends. Volume itakuwa juu.
Oh, sijui unaanza kukua na self esteem issues. Unaona tumbo yako iko sijui siko tatu. Hiyo tumbo sawa, kuna ule mtoto anapenda tumbo saba, kuna huyo mtoto wa mtu anapenda hizo tumbo tatu. Sawa? Kwa hivyo you and your carry your stomachs with pride, with a lot of pride, with a lot of ego, with a lot of oomph. Kama uko na mapua kubwa kama hii yangu, pepa nayo na kuwa na pride nayo. Kwani iko nini? Kuna mtoto wa mtu atakosa usingizi juu yako. Lakini jaribu kununua, utaona shida. Utaona tabu, utaona tabu. Because most of these men of nowadays, ya hii ni yetu, hii generation yetu, wamechua. I cannot work but I will eat. I will not work but I will eat. Ya pesa ya ule mwenye anakula pesa, unasikia mwingine anasema anakula pesa ya pipi, sauli yako. Kula, lakini hiyo pipi mwishowe atalia. Na upaya ndio hiyo. We help you men and then saa ile mmepata shilingi 5. Sasa mnaona ni kama huyu Nyaboke kumbe hii nyonyo zake hazikuwa zimesimama. Kumbe huyu Nyaboke hii masikio yake ilikuwa kubwa. Na ni kama huyu Nyaboke macho yake zimeachana. Saa hizo ndo unaanza kuona vitu mbaya sasa huko unaona saa ile nilikuwa na pesa. Kwa hivyo chiri umeshika shilingi zako 5, unaanza kwenda kutafuta msichana ambayo Nyaboke sasa amekuwa ni kama giza. Haonekani saa 2 ya usiku ikifika. Unaenda kutafuta yero yero. We know you, this new generation. Tunawajua. Tunawajua sana. Na ule anasema tumbo gani? Kuna wale mama wakipata watoto bahati mbaya tumbo zinaongezeka. Hiyo ndio kitu ulichagua. Slay with your tummy. Women, slay with your flat buttock. Slay with your flat chest. Slay with it. Hakuna kitu ya maana kama confidence. Kwani iko nini? Kuna wengine mpaka wanaenda kuishi kwa kina pipi. Mwanaume haki ya Mungu mwenye ambayo ukiamuka asubuhi mzee Abdalla anakuanga amesimama saa 6. Unaenda kuishi kwa pipi yako, kwa kina pipi yako. Rubbish. Aje. How do you even start doing that? Swali. Ule ambaye anataka kusema anataka ni dance tumbo yangu, si dance tumbo yangu. Tafadhali siwezi dance tumbo yangu. But ask yourselves that question, woman. If you're not going to carry yourself with confidence, I'm sorry. Hapo ndio utaona moto ambaye iwaki. And women's, wacheni kuwachia mabwana zenyu wasichana wafanye kila kitu. Kwa nini unaacha bwana yako anaenda chikoni nyinyi na bado anaenda chokoni lakini bado unataka kupatie pesa yake? How and why? Why? Vijana wanapotea. Kuna wanawake pia nyinyi ni makali breed. Pia nyinyi mnanunua vijana. Stop buying those small boys. Some of you have boys in the house and you are buying small boys in the house for your pressures. Pressures za mwili. Utachukua mtoto ako 20 years, unaanza kumnunulia miraa, unamnunulia PS5, unamnunulia tupombe utu chip chip. Anakaa kwa nyumba anakungojea pipi because you have bought him. Instead of kwenda kutafuta lika yako ikukanyage kifi yako, unaenda kutafuta mtoto mdogo, unasahau uko na kijana kwa nyumba. Huyo kijana yako pia atanunuliwa tu na rafiki yako. Just your friend is the one who's going to buy that boy of yours. Kuna tabia zingine kwa mama pia tuko nazo zinanuka mwitu, zinaitwa tabia mwitu. Wilfred, you can spend some time but you cannot live at your woman's house. No. Haiwezekani. Ya ule anasema nywele yangu inakaa ya mwizi. Well, very well. Ai, inakaa vizuri sana. Wacha nikwambie kitu. Mtu anataka kununuliwa miraa. Miraa for what? Miraa for what? You are buying that small child things. Uende kummolest huko. Mumama mkubwa hata una adabu. Huko Ford kwenda chu. Natafuta kijana ya 20. Na sasa hiyo wewe unasahau pia uko na kijana kwa nyumba. My friend, karma, tunasemanga karma. Karma is a, yeah, that word. Karma anakungoja kwa gesona, yani kando ya mlango yako hivi. To come to you. So women, sisi tabia pia tuende tuwache cha kukua nini inaitwaje? Anti wa aria akwa penten no wacha. Wachuka, wachuka watoto wa wenyewe. Ndio kwa maana nasema marriage is an institution of mentally challenged people. So if you're mentally challenged, find your partner who is mentally challenged with you. Find ways of pleasing each other. Hii ujinga unapata mtu mwanamke anaenda anapata kijana mdogo na ako na bwana kwa nyumba, hiyo ni rubbish kabisa. Enda uwache kabisa.
Jitafutie bwana yako. Kama bwana yako msee Abdara yake anarara, tafutia yeye flaxseed, sijui si hizi vitu natural, kuna hata hizi madawa za kumeza, blue pill. Tafutia bwanako. Uachane na watoto wa wenyewe wadogo. Ndio kwa maana visichana vidogo vinakosa bwana tena zinakujia bwanako. Kwani iko nini? Ama volume yangu iko chini? Kuna wanawake ambao hii it cuts both ways. Kuna wanawake ambao, kuna mtu amesema ni dance Waluhya. Like I said before, kuna watu malandlord wangu hapa ni kama walikula mago ya remote ifanyi kazi. So mchimbie, mjiekee wimbo ile unajisikia kuweka, uchimbie na ujidansie hapo. Leo si dance. Hakuna mziki. My landlords have done something to the remote, so it's very unfortunate. This one cuts across borders. Ukikuwa kwa marriage, shughulikia mtoto mwingine pia feelings yake. Kuna watu wachafu, kuna wanawake wachafu. Munanuka fyo. Bed sheet zinakaa sijui aje. Vitanda zinakaa sijui aje. Manguo zinakaa sijui aje. Nyumba, hata mgeni kuingia kwa nyumba, kitu ya kwanza anakutana naye hata ni suruali ya mtoto. Ujinga gani hiyo? Alafu unakaa hapo una expect bwana yako akuangalie like the queen so. Because saa ile mlikuwa mnaenda dates na yeye hakuwa anaona hizo tabia zako. Una make sure uko na Sunday best yako. Una make sure uko na Sunday best yako, umeweka makeup 72 kg. Anaona ameona amepata queen. Kukupeleka kwa nyumba hata kuoga ya kawaida inakuwa shida. Kuoga ya kawaida. Unataka kutoa harufu kama senge, zile mbuzi za 22 kg, zile mbuzi wanaume. For what? For what? Tafadhali, enda muoge. Mwanamke uko na mwanaume kwa nyumba, enda oga. Mwanaume pia wewe oga. Hakuna vile utataka nikuandalie mandazi yangu hapo na unatoa body odor na ni kama maji hakuna Nairobi. Maji imejaa. Maji iko. Na ukiona kama wewe mwanaume utoseresi pipi yako na unaona ni kama tumbo yako siku hizi unajua kitambi inameza mzee Abdara, kuna vitu zinaitwa nini? If you are kinky, mnasema kinky and freaky. Kinky and freaky, mnunue zile vitu za wazungu, zile toys. Toys mnanunua. Mwanamke ukisikia unawesaka sijui mnanunua vibrator, sijui ndio ma vibrator, sijui mnaita nini hizo vitu. Nunulia pipi yako, cheza cheza naye kwa nyumba. Badala ya kwenda, badala pipi yako aenda tafute vitu vidogo vidogo huko nje. For what? Have some sense of, yani, to replicate your marriage. Ya body odor, muwache kuwa msafi. Wanawake, hiyo maforest ambayo mnaweka, can you mow that lawn? The lawns that you are putting in your armpits and downtown yuko River Road, enda mumalize hiyo lawn, mumow hizo lawn. Kwani iko nini? Mow your lawns. Be green. Hata ndio mtu wako anafurahi, anasikia kuna hiyo aphrodisiac inakuja. Si ati unampelekea nini, mtumba hapo, mtumba fulani hapo. Yes, msikue anti wa Alia. Anti wa Alia kila kitu inaisanga, pesa inakuja na inaenda. But happiness is within. You remain an empty soul with nothing for yourself, but nothing, nothing and nothing. Lakini kama unajua mzee yako anapenda nini, karura ikiwa hapo, jua vile utagroom hiyo karura. Kwani iko nini? Just have conversations with your partners. Wachana na watoto wa wenyewe hapa nje wadogo wadogo. Wachana. Sigombani, naongea hivyo, Nyaboke sauti yake iko juu. Sasa wewe ndio utaona kama uta understand vile iko hivyo ama iko hivyo. Hii maneno ya kusema we normalize entanglement is rubbish. In an African setting, hiyo entanglement mpeleke huko. Hakuna kitu kama entanglement. Hakuna kitu kama entanglement, sijui ati tu normalize. Mwanamke ukipatwa na bwana yako unakula soka ya mgongo. So, badala hii kitu tuko nayo sana hapa nje ni urafi, tamaa. Kile kitu uko nayo huoni, unataka ya nje. Na hiyo ya nje ukipewa bado itakushinda. Itakushinda kabisa. Itakushinda, trust me. Hakuna ule binadamu anatoshekanga na ile ako nayo, anatakanga ya mwenzake.
Anataka ya mwenzake na akipewa ya mwenzake inamshinda. That is why vitu za kuiba zinakuanga tamu. Ukipatiwa itakushinda. Ikipewa kwa nyumba, uweke kwa nyumba, itakushinda. Sasa uko nao kijana mdogo, mnacheza huko nje, mnakula kula mandazi, ukipatiwa ukae naye kwa nyumba utaweza. For sure. Marriage is sacred. Wale wanasema marriage is a scam, kaa huko kwa tent yako ya green huko kwa wale watu wanakaa mahali wanakaa. Kila mtu ya hata slay queen wakae kwao, kila mtu akae kwao. Hii kukurana kurana, mnakurana ati mnasema normalize, normalize what? Kama ni kukura, kura mtu wako. Kura mtu wako. Na mnajua hii mambo tunaendelea vile mnaendelea kukurana kwanza na hii COVID lockdown inakuja, mtajua hamjui. Why? Eat your person. Angalia, chukua hizi siku hizi hata wazungu wametuonyesha vile ku please each other. Kwa sababu we are so plain as Africans, ati tuko tu kazi ni kuwekeana hapo style ya mende, unaenda unapata slay queen anakuwekea monkey style, unakuwa wazimu. And then you should know in an African setting, polygamy is not an entanglement, it is marriage. African setting, wanaume wataoa vile wanataka. Tuliambiwa wataoa as many as they can afford. Tufanye aje? So mwanaume ukiwa na bibi yako, just muonese. Kama anapenda mende, muonese monkey, muonese crocodile, muonese mpaka style ya samaki, muonese zote. Muonese zote. Wacha kukimbilia slay queen. Slay queen wanaenda wakikucha, wanaenda, inaitwa aje? They come and go. Huyo mtu wako umemlima kiasi gani mpaka unataka kutoka nje kwenda kutafuta sijui Ben 10 ama slay queen? Umemlima kiasi gani? Ametoseka kweli? Have you asked yourself kama nyumba yako iko sawa kwanza? Nyumba yako iko sawa kwanza ndio utoke huko nje? Umeuma huyo bibi yako mpaka akashindwa kupumua ndio utoke nje? Umemuuma kiasi gani? Ama unaenda unakula ndee kwa sababu mtoto wa wenyewe amekaa tu hapo ndee, yeye ni mawe. Hata kitu inazunguka hapa si damu. Ile mafuta uliweka petrol ya 150 imeisha. Imeisha hiyo mafuta. So huyo mtoto umemaliza hiyo kabisa, umeona nyumba, mtoto wa wenyewe umemwacha ni mawe, umeenda kimbizana slay queen. Kwanza saa hizo umesaa, naona tumbo ni kubwa, huwezi hata kazi vizuri. The only thing that is helping you as a man of the house is because you have money maybe. Kuna wanaume wako hivyo. Because you have money, sasa uko na pesa, kitambi imekuwa kubwa, game yako imetoka 45 minutes imekuja 15. The only thing inakusaidia ni pesa. Why? Because slay queens don't care about your game. They have their boys there. Wenye wanawakanyaga hiyo 45 minutes, wanawatwanga mpaka moshi inatoka. Tairi, unaona ile harufu ya tairi hiyo. Wewe unakimbia huko ni pesa yako wanataka. But have you finished with your woman in the house? Umefundisha, umefurahisha bibi yako aje? How? Your woman si ndio hiyo, ndio kwa maana mnasikia kuna entanglement because umewacha bibi yako nyumbani, ako na mahitaji, umekimbilia slay queen na bibi yako pia ako na damu inazunguka kwa mwili, inabidi anatafuta kama mtu. Ndio kwa maana watu ya boda siku hizi wanafurahi, wananona tu. Watu ya boda, ask yourself, watu ya boda. Wewe the last time hata uliambia bibi yako anakaa vizuri ilikuwa 25 years ago. Akikuuliza, "You don't love me anymore," unamwambia, "Si nilikwambia ile siku ulikuwa unaingia hapa kwa nyumba? Kwani ikibadilika, if anything changes, I'll tell you." Unaambia bibi yako, "I love you" once a year. Hujai mwambia anakaa smart, akitoka nje mtu wa boda anamwambia, "Eh, mama nani, Nyaboke unakaa vizuri." Nitapress kama mwanamke. Kidogo kidogo nyundo ya mtu ya boda inasikana na kabati ya bibi yako because of your own doing. You do not even have time for your wife. Women, you do not have time for your man. Alafu unampata na slay queen unapiga kelele. Kwa sababu hata akitoka asubuhi huwezi mwambia papa nani, namna gani papa nani? Uko aje papa nani? Umeshinda aje papa nani? Utakula nini papa nani? Utafanya nini? Kazi ni umeweka mdomo ambassador ukiwa Kencom. Akikuja nyumbani reception ni ile umekunja mdomo hivi. Alafu ukipata message kwa simu unaanza makasiriko. My friend, up your game as a woman. Furahisha bwana yako. Furahisha that man. Furahisha that man. Furahisha your woman. Huyo ndo ulichagua ukaweka kwa nyumba. There are so many ways to kill a rat. There are so many ways to please each other.
So tamaa ni ya nini? Huwezi furahisha yako ya nyumba, unapata gari yako iko na mafuta ya 200, unaenda kuchasia rafiki yako ya 5,000. Are you mad? Rubbish. Are you mad? These people have needs. Women have needs. Men have needs. So why don't you have that communication in the house? Why don't you have conversations like that in your house? Baby, lakini jana unajua hukunisumbua vizuri, kwani nini inaendelea? Akwambie maybe ako na stress ya kazi. Lakini wewe hutaki kujua, unataka mtoto wako mwenyewe atoke huko na stress za kazi, akuje kwa nyumba, akusikirie na akugonge mara moja kwa ukuta na usikie vizuri. Na hujajua the reason, maybe he's had a bad day, she has had a bad day. Ya, asanteni, kuna wale naona ma M-Pesa zinaingia. Asante kwa kupatia Nyaboke chai. Thank you very much. Nyaboke pia kunywe kamaji ama mnaonaje? Thank you very much. Naona hapa. Shout out to you guys. I appreciate. Gonga bibi yako, gonga bibi yako na maneno, na ni ikue maneno matamu. Gonga bibi yako na hiyo msee Abdara, na ikue ni Abdara ya adabu. Kama haina adabu, furahisha bibi yako na hiyo shilingi 3 unapelekea slay queen. Please your wife, 35 shilling, your wife ndiye atakuja kukuzika. Slay queen hawezi hata, slay queen hata akisikia umeisha kazi, na wewe ndio yake inaisha hapo na wewe. These small boys women you are chasing, atasikia umeisha kazi, he'll go to a better woman who not better in looks, but better wallet wise, pocket wise. Sijaonea watu ya boda, watu ya boda wanagonga, wanakula. Watu ya boda wanauma hapa nje. Bwana, wanamaliza mabibi zenu for sure. Watu ya boda wanakula bibi zenu. Simply because hiyo mshahara yako umekimbiza kwa slay queen. Na bibi yako pia ako na mahitaji. Msee Abdara ni ule, msee Abdara ni ule Mungu alikupatia bure. Na wanawake, most of you, not even wanawake only, I've come to realize even men, most of you spouses, you come, you couples, you come and you use that your secret, your inaitwaje? Hiyo mali yako ya asali, you use it as a secret of weapon of mass destruction of sijui what. Unataka kuumiza bwana yako simply because ati sasa unamnyima, atakula nje. Bwana, nyima bibi yako, atakulwa nje. Watakulana hata mandugu, unasema nini? Mi nakuelezea ukweli. Hiyo chaguo lako ulifanya chaguo ukaleta kwa nyumba, take care of that woman, take care of that man. Sijui nini inasumbuanga watu. Hii tamaa ni mbaya, na ndio kwa maana fisi alipasuka msamba akitaka kwenda pati huku na pati huku, aliraruka katikati. Hapo ndio unapata mnararuka katikati, mnakuwa na mental instability kwa ndoa zenyu. Hamuna communication, hata hujui huyu anapenda nini, huyu anapenda nini ama hapendi nini. You are just there living. And most of you live nowadays because most marriages nowadays, unapata watu wanaishi simply because huyu mwanaume anaweza lipa rent na alipe school fee ya watoto, lakini hamuna mahusiano, both of you. Ndio maana watu wanakujanga, wanauana, wanawekana visu, mnawekana, mnanyongana. Mimi vile ugali ni tamu, mimi Nyaboke, ugali vile ni tamu. Unaamkanga jioni unakula hivi ugali na mboga na avocado hivi, unasikia vile ni tamu, halafu ujiweke kamba juu ya mtoto ya mtu. Because hauna self love. Love yourself first. Then you'll be able to love your husband, your children and people around you. Sasa unang'entereri mtu, hiyo sijui vile kusema na lugha ingine, unang'entereri mtu maisha, unamsikia kinyongo na maisha yako. For what? Mtu asikusumbue, enda kwa jikoni, pika ugali yako vizuri, kula, rarua. Ukimuona sawa, usipomuona pia ni sawa. But wewe pia, the way you treat someone's child is the same way your daughter or your son will be treated. Take care of each other in that house. There are so many things a couple can do in a day, every day, concurrently, ambazo zinaweza fanya hata usione slay queen. Shida ni bibi akisaa siku 2 amekaa kwa sababu alisonwa ama nini, unasaa kimbia sijui wapi. Kwa sababu you cannot sustain, you cannot keep yourself like that. Why? Huwezi kuwa tu na mtu because you are attracted. It's never about pia mnyonyes na mrambes. It is never about that. You need to be friends. Run each other, conversation, communication. Kitu ya maana. Kwa hivyo, guys, guys, listen, women's and men's. Hii leo sijaingilia mtu. Sijaingilia mtu. Naingilia women's and men's. Both of you. Take care of your spouse. Take care of your spouse. Take care of your woman, take care of your man. Know his likes, his dislikes. Know her likes, her dislikes.
Hiyo shilingi 2 unakimbizia slay queen, nunulia pipi yako maua. Kuna watu ambao pipi yao the last time walinunulia maua ni Valentine ya 8, 10 years ago before they got married. Sisi wanawake tunapenda kudanganywa, "I love you." Nikwambia "I love you" one or two. Utaambiaje mwanamke "I love you" once a year? Surely. It's not possible. It's not possible. There are so many different ways of loving each other. Kuna mingi. Go and do your research. Utapata unapenda pipi yako daily differently. Utapata unapenda bwana yako daily differently. Hii kukimbia kimbia kama headless chicken, wachuka. Hata hawa maslay queen watapata mabwana zao at some point watakuachilia. Hawa mapenten watakuwachuka, watapata mapipi zao wa ukweli. So please, find ways of loving each other. Na ukisikia umesikwa mahali, wekea Nyaboke kachai. Awache kukunywa kunywa tumaji hapa ambato hata hatuna mwelekeo. Valentine wengine hata hawakuona, kwani iko nini? So guys, this is to all men and all the women out here. Na nitaendelea kueleza. Love your person every day differently. Na kama we ni mwanaume, know your part in a family. Kama we ni mwanaume, know your part. Do your part, toil as a man, toil as a man. Bring something to the table for a woman, hata kama anafanya kazi na ufanye, hata sukuma. She will appreciate that woman. Kama anakupenda ata appreciate. Lipa hata kastima, lipa, do something, sio unakaa tu unasema hauna, hauna, hauna saa yote. No. Biblia inasema man must toil. And you women, respect your husbands. Mwanaume ni wa kurespektiwa na kupendwa. Pendaneni. Kama unajua huwezi respect mtoto ya mtu, wachuka. Ile mlango uliingilia kuna inside na outside, exit na entry. Vile uli entry ndio uta exit. Men, do your part. Women, do your part. Tafadhali naomba, and you will have a beautiful marriage. Na muweke Mungu katikati. Hii maneno ya hii usetani ambayo tumekuja kukua naye, sijui tulitoa wapi. Setani ameingilia katikati ya mandoa na katikati ya kila kitu. So you need to be strong. Like I said, marriage is tough. It is never a bed of roses. And if you're not ready to be tough in a tough marriage, leave it. Wachuka kabisa. Randa randa, dunia itakupata mahali tu. Randa randa. Sasa wale ambao mnaenda entanglement, muende entanglement usiku. Wale ambao mnafanya kile mnafanya, hata saa hizi landlord wangu amekuja, landlord ameamua, landlord ameamua, masaa imeisha.
I want water.
So, tafadhalini guys, it's been real. It's been real guys. Nawapenda nyinyi wote. I hope today kuna mtu nimefundisha kakitu. Tafadhali, and respect is a two-way traffic thing. You respect each other, love each other. Muende mfanye homework. Mfanye homework yenyu vizuri sana. Mkishafanya homework yenyu vizuri sana, you will live happy. Lakini kama hutaki kukuwa happy, don't do your homework. Enda mnyongane, mkamatane, mumalizane, muuane. Lakini mnyongo ambayo inafaa kuwa kwa ndoa ni mnyongano ya bedroom peke yake. Sawa guys, have a good night. I love you all. Kwaherini sana, nawapenda wote kabisa. Baba.